Asante Bwana, asante Bwana. Oh, rekabarababa, hakatarabarabo, hakataraba, uketie enzini mwako, twakuabudu Bwana, uketie mahali pa juu enzini mwako, twakuabudu Bwana, uketie patakatifu, patakatifu enzini Hata kama ndio kwa peke yake, unasikia akiruka na kushangilia, useme ameruka akili ama ni nini? Maana kuna timu yake anashangilia imepata ushindi. Hujanielewa? Kuna timu yake amekuwa akipatia mpaka na imepata ushindi. Vuvuzela saa hizi zinafanya kazi, na sisi Bwana Yesu ameshinda. Vuvuzela na shangwe na vigelegele za nderemo ni za Bwana. Haleluya! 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 Asante Bwana. Asante Bwana. Haleluya. Makofi ya ushindi Bwana kuna wewe tunaposhuka. God bless you. Manye appreciate and our patron and the patron of the teens are present. Our pastor Mother Moki na walimu wa Sunday school, please, I feel to stand to appreciate. Walimu wetu wako hapa Sunday school, walimu wako mama ametoka. Walimu wa Sunday school, simameni. I know watu hawajui and they don't appreciate you, hawajui. And they say that from home to come out to raise. Appreciate our teachers, please. Appreciate our teachers. Amen. Karibuni. God bless you.
Everybody now, let's go.
Praise God. Praise God once more. My name is Progress Zawadi and I have a memory verse in the book of Luke chapter 6 verse 31. It says, "Do to others as you would want them to do for you."
Praise God. Praise God once more. My name is Tenil and I have a memory verse from the book of Joshua chapter 1 verse 8. It says, "Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed in all you do."
Praise God. Praise God once more. My name is Favor Mthoni and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. It says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the right commandment with a promise, so that it may go well with you and you may live long in the land." Thank you.
Shangwe na vigelegele. Simame kwa miguu yetu. Naomba tusimame kwa miguu. Watoto wote naomba waachiliwe waje kwa jina la Yesu Kristo. Oh, thank you Lord Jesus.
Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all.
Amen. Inua mikono yako tuwaelekezee watoto, tuwaombee watoto. Funga macho. Baba, Kwa jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru, asante kwa wema na baraka zako, asante kwa baraka ya watoto Bwana. Naomba kwamba hakuna mmoja wa hii nyumba atapotea, hakuna mmoja ambaye Bwana maisha yake hata kupendeza. Naombea baraka zitokao juu kwako, wakalindike Bwana, ukawahifadhi, ukawalinde mchana na usiku, wakiwa nyumbani, wakiwa shuleni, naombea ulinzi wako. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, hakuna mmoja mwovu shetani atamuona. Naombea kwamba kila mmoja wao atafika kwa hatima yake kwa jina la Yesu Kristo, na kutukuza na kuheshimu. Ombea wazazi wao watahifadhika, hawatakosa mali Bwana ya kuwalea kwa utukufu wa jina lako. Mwaminifu, na watangaza kuwa watakuwa kichwa wala si mkia, wa kwanza wala si wa mwisho. Pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuwabariki. Sema amen. Wewe ni wa kwanza, si wa mwisho. Wewe ni kichwa, wewe si mkia. Hata ukiwa shuleni utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Sema amen. Ni wangapi anasema yeye ni kichwa si mkia? Mimi ni kichwa, mimi si kichwa. Amen. Sasa wale ambao ni kichwa huwa wanabeba Biblia. Ni wangapi umebeba Biblia? Umebeba, uko nayo? Good. Wapigie makofi mazuri. Wale wengine ambao ni kichwa na ana Biblia wanabeba kalamu na kitabu. Wangapi amebeba kalamu na kitabu? Kalamu na kitabu. Wow, wow, good. Wapigie makofi. Sasa yule ambaye ni kichwa si mkia, akiambiwa wanasikia. Akiambiwa Jumapili njoo na mahali pa kuandikia wasahau. Si ni sawa? Kwa hivyo Jumapili njao kila mara ukija kanisani usikuje bila kubeba mahali pa kuandika. Si ukienda shule aukumbushangu mfuko. Ni wangapi mtu anaenda shule, akienda shule anabeba mfuko? Oh. Na ni nani akienda shule wabebi mfuko, unaenda tu bila mfuko? Kuna mmoja? Hapo. Sawa. Kama usahau ukija kanisani usiwe unasahau kubeba kitabu kimoja tu, usibebe nyingi. Uambie baba mama akununulie kitabu moja ambao subject utaita church. Si ni sawa? Si ni sawa hiyo? Wangapi wanasema atafanya hivyo? Na kalamu ndio ukifika unaandika. Wakati unaandika utakumbuka na naye Mungu atakubariki sana. Si ni sawa? Asante sana. Kwa hivyo tutaenda tuketi na tusikize neno na Bwana atatubariki. Hakuna kurandaranda, ni kutulia na sisi wote tutabarikiwa. Amen. Asante, tuwapigie makofi mazuri.
Kila siku na kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku na kila saa umwaminifu Bwana.
Baba, naomba tukishiriki neno lako, kabariki kila mmoja wetu, kapanue mipaka yetu. Pasiwa atakwazika, nimekuomba. Palikaje na uwezo wa kuponya, kubadilisha hatima za watu. Nyororo ikavunjike, wagonjwa wakapone, watu wako wakainuliwe, na jina lako katukuke milele. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, sema amen. I want us to make our confession. 1, 2, 3, go. So let me give as I purpose in my heart. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have abundance for every good work. Amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lima, Marita Lai. Let's put our hands together. Amen. Na kisha ningependa umuenzi jirani yako. Weka makofi pamoja kwa ajili ya jirani yako.
Msalimie, mwambie jirani yangu, wewe ni mtu wa maana sana na utabarikiwa sababu umekuja. Mwambie nafurahia kuwa karibu na wewe. Umemwambia ukimaanisha ama umemwambia sababu nimekwambia? Ukimaanisha. Amen. Kama umemaanisha, Bwana akubariki sana. Asante kuwapigia kwa makofi mazuri. Oh, Jesus. Kisha ningependa umuonyeshe kama sisi wote tumesimama, kama unaona kuna kiti kiko mbele na unaona anafaa akikalie, hebu muonyeshe, mwambie kile kiti naona unafaa ukikalie, muonyeshe hapo nyuma. Naona naomba umpende huyu jirani, mpromote. Ukimwambia ende mbele, you are doing, unampromote. Asiketi kama kuna kiti kiko mbele. Niliambiwa na Pendo, nilisoma maandiko inasema kuna nini inaitwa spiritual wickedness. Zinatumianga nguvu ya giza kufunika kitu inakuwa akionekana. Inaweza kuwa kuna kiti na ukioni. So pengine jirani yako hebu muonyeshe. Kama anaona atembee, kama haoni muonyeshe. Ehe, asante kwa kutii, Bwana akubariki. Unajua hapa hii nyumba ni nyumba ya Bwana na ni kanisa yako, haufai kukaa kama uko mgeni. Ambia jirani wewe si mgeni kwa hii nyumba. Hii ni nyumba yako, kwa hivyo keti kana kwamba uko kwa nyumba ya Bwana na utabarikiwa. Kama ni feni utaki, usisumbuke, sema sitaki, itazimwa. Amen. Usitatizike, ita mmoja tu asha mwambie hii fani izimwe, itazimwa. So usiwe na wasiwasi sababu ati mbona pastor hajaelewa. Pastor anaelewa. Amen. Oh Jesus. Asante Bwana. The book of, ningependa twende moja kwa moja kwa neno la Bwana. Second Kings chapter 13. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 18. Tusome sisi wote. Ehe. Hebu tuanze mahali tutaelewa, tuanze hapo juu kidogo. Ndio tupee mwelekeo mzuri sisi wote. Verse 14. Now Elisha was fallen sick of his sickness whereof he died. And Joash, the king of Israel, came down unto him and wept over his face and said, Oh, my father, my father, the chariot of Israel and the horsemen thereof. And Elisha said unto him, verse 15, sisi wote.
And Elisha said unto him, Take the bow unto him.
And he said to the king of Israel, Put thine hand upon the bow. And he put his hand upon it. And Elisha put his hand upon the king's hand. And he said, Open the window eastward. And he opened it. And Elisha said, And shoot. And he shot, and he said, The arrow of the Lord's deliverance. Mshale wa ukombozi wa Bwana, akasema hivyo. Na akasema the arrow of deliverance from us, from Syria. Mshale wa ukombozi wa Bwana, number 1. Number 2, mshale wa ukombozi kutoka Shamu. Thou shalt smite the Syrians in Aphek till you have consumed them. Verse 18. Verse 18, tusome sisi wote.
And he said, Take the arrows. And he took them.
And he smote thrice and stayed. Next verse. And the man of God was wroth with him and said, Thou shouldest have smitten 5 times or 6 times. Then ungetupea translation iko rahisi. Tupee translation ambayo tunaelewa. Ehe. Ehe. Good. And the man of God was angry with him and said, You should have struck 5 or 6 times, then you would have struck Syria until you have destroyed it.
But now you will strike Syria only three times. Next verse. Then Elisha, nataka tufike tu hapo. Tupeleke Wakolosai 3, Colossians chapter 3 verse 23. Maandiko tusome sisi wote. Whatsoever you do. Hapo nyuma, hapo nyuma tusome. Whatsoever, pale pale tunaona ama screen hazionekani. Ehe, tusome mara moja tena. Ehe. Next verse. Knowing. Aha. Next, please. But he who does wrong will be repaid for what he has done, and there is no partiality. Oh, Jesus. Job chapter 42, verse 10. Ayubu chapter 2, 42, verse 10. Job chapter 2, verse. Andiko linasema hivi. Basi tupe Proverbs chapter 22 verse 29. Proverbs 22 verse 29. Na mimi nitawapea Job. Job anasema hivi, and the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends back, and the Lord gave Job twice as much as he had before. I like NIV. Nasema Job got restored. Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Jumapili iliyopita kuna jambo tuliongea kuhusu aligning yourself for restoration ama positioning yourself ama kujiweka sawasawa ili kupokea urejesho kutoka kwa Bwana. Ni wangapi tulikuwa Jumapili?
Amen.
Hebu nione ni wangapi tulikuwa Jumapili. Wow, glory to God. Na ni wangapi hatukuwa Jumapili na tuko leo? Inua mkono nione. Wow, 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 wapigie makofi mazuri. Sasa hapo ndio tulianza, na sababu kuna watu hawakuwa, ni vizuri tuwakumbushe tulisema nini. Tukasema majira ya kurejeshwa ama huu mwezi ni mwezi wa overflow vile Papa amesema, na majira yote this second season ya 2026 ni majira ambayo Bwana ataleta urejesho kwa maisha yako. Sema amen.
Amen.
Yaani mambo ambayo ulingojea miaka mingi nikakaa kana kwamba ilikuwa haya majira, kuwa tayari kupokea kutoka kwa Bwana.
Amen.
Na kwa hivyo kama utakuwa tayari, tukasema njia moja, mojawapo wa njia za kujitayarisha tulisema ile ya kwanza, tukasema ni kupitia maombi. Ehe, mtanisaidia, good. Ya kwanza tukasema ni kupitia prayers.
Peace.
Ehe, ya pili
Peace.
kuinuka baada ya kuomba, unachukua hatua na unafanya jambo na inafanyika. Na ya tatu tukasema ni kutii ama kufuata sauti ya kinabii. Na hiyo nitasema jambo kwamba kila mmoja ambaye anaenda mahali, kila mmoja ambaye atapokea urejesho, ni lazima uwe na kitu inaitwa apostolic cover juu yako, uwe uko chini ya neema fulani, chini ya authority, kama utapokea kutoka kwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Na ya nne tukasema ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na leo ningependa tuendelee kutoka hapo. Nikupe pointi moja ambayo kama kwa hakika utaona Mungu akileta urejesho kwa maisha yako, ni lazima uwe na tamanio ama namba 5, lazima ukuwe na knowledge, ufahamu kwamba kuna area ama kuna maeneo Bwana anafaa anifanyie urejesho. Lazima ujue kuna area ambayo yangu iko sawa, ambayo Mungu anahitaji uingilie kati.
Lazima uelewe, ujue ni mambo gani ama ni wapi ambapo haswa Mungu angefika ningemwambia hapa Bwana nahitaji urejesho. Na baada ya kujua ni vizuri ujue Mungu huangalia moyo. Na kama anaangalia moyo, anatarajia moyo wangu na moyo wako. Utaturudisha hapa, tupatie Wazaburi 51 verse 17. Moyo wangu na moyo wako iwe mioyo ambayo inakubalika na Bwana. Mungu anasema the sacrifice of the Lord, ama dhabihu ama sadaka ile ambayo inakubalika na Bwana, ama dhabihu ya Bwana ni moyo unaobondeka, ni moyo wa kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana. Moyo ambao unavunjika na kubondeka mbele za Bwana ni moyo wa mtu ambaye anaomba. Kila mara ukienda mbele za Bwana kuomba, huwa unamwambia Bwana nakuhitaji, nahitaji kutiwa nguvu na wewe. Inaonyesha moyo ambao ni wa kunyenyekea mbele za Bwana. Na huo moyo ambao unanyenyekea, maandiko nasema Bwana hata udharau. Sema amen. Sikia mpendwa, nasikia niseme mambo kwamba haijalishi mambo yako imekaa imesambaratika kiasi gani, haijalishi mambo yako inakaa imepoteza mwelekeo kiasi gani, kama uko na moyo wa kubondeka mbele za Bwana, kuna urejesho kwa maisha yako.
Amen.
Kama moyo wako unaweza kubondeka, hata kama njia inaonekana imepotea kiasi gani, hata kama inaonekana ni kama umepoteza bearing na many miles, bado kuna urejesho wako majira haya. Maandiko yanasema moyo kama huo Bwana hautaurejesha, hata upuuza. Majirani watu waweza kupuuza kwa sababu pengine hali yako inaonekana imepitwa na wakati, ama mambo inakaa imepitwa kiwango, lakini imekuja hata kama inakaa imepita kiwango ya repair, bado huyo moyo, bora una moyo. Bwana anasema huyo hata udharau. Unahitaji kumwambia Bwana, niumbie huyo moyo, huyo moyo ambao ni wa kubondeka, wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako, ili niweze kupokea urejesho. Pasipokuwa na huyu moyo, hata tukisema tuimbe, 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 tuseme na tutabiri, mpaka moyo wako upokee kutoka kwa Bwana ndio uone ikitendeka. Sema amen. Na sasa huyu moyo ukiwa umebondeka hivi, ndio utakushawishi sana kuomba. Na wakati ambao unaomba kuna mambo hutendeka. Maandiko inasema God restored the captivity of Job when he prayed for his friends. Alimletea urejesho. I like the way NIV inasema he restored twice. Alimregesha ama amletea urejesho maradufu. Kumbe urejesho waweza fanyika maradufu. Naomba hayo majira Bwana akaifanya maradufu kwa maisha yako. Yule mtu ambaye alikuwa amefika kiwango kwamba mtu wa karibu ya kumtia moyo amwambie jipe moyo utashinda hizi vita, alimwambia ile hali yako nikiangalia kwa upendo na kuwa genuine, mtukane Mungu kupe, aona ingine. Lakini akajitia moyo kwa Bwana, akasema mimi sitamtukana Mungu, nitamngojea kwa bidii mpaka nione urejesho. Sikia mpendwa, na wewe pia utamngoja Bwana kwa bidii uone urejesho. Job chapter 42 verse 10 NIV. Utamngojea Bwana haya majira kwa mambo yako, kwa moyo ambao unavunjika na kubondeka mbele zake, mpaka Bwana akujilie kama mvua, mpaka urejesho wako uje maradufu.
Amen.
Ayubu hali imefika mwisho, kama wale ile tuliambiwa mifupa imekauka, lakini hali ikiwa hivyo, maandiko inasema when he prayed for his friends, hakwenda mbele za Bwana akilalamika akimwambia Bwana, angalia mambo yangu iko hivi hivi. Akiwa kwa hiyo hali ya uchungu, alianza kumwombea Bwana, mkumbuke hiyo dada, Bwana mkumbuke huyo ndugu ambaye amekula na akashiba na akaenda kulala, hana shida, akamwombea. Maandiko inasema Mungu akasema huyu moyo wa kuombea wengine, huyu moyo, verse 10, huyu moyo wa kuombea wengine, huyu moyo wa kukumbuka wengine ni moyo ambao ni wa kubondeka. Na maandiko inasema he restored. Nimesema chapter 42, chapter 42 verse 10. He restored NIV. And the Lord some He gave Job twice, mara mbili, maradufu. Sikia, urejesho ukija unaweza ukaja maradufu. Na naomba hata kama inaweza kuja mara tatu, ikaje mara tatu kwa maisha yako. Haya majira urejesho ukakujie. Mambo mengine ulikuwa nayo na yakapotea. Ndoto zingine ulikuwa nazo zikapotea along the way. Mambo mengine ulikuwa unafanya ukayapoteza. Acha urejesho ukakujilie majira haya.
Amen.
Moyo wa kubondeka, moyo wa kuvunjika na kubondeka mbele za Bwana is a requirement. Huo ni moyo ambao utamuomba Bwana kwa bidii. Sasa nikuonyeshe jambo. Mtu ambaye moyo wake si wa kubondeka, hata akisikia neno hata iamini. Huu moyo ambao ni wa kubondeka unaamini neno la Bwana likisema. Na sasa nikuonyeshe jambo. Mtu ambaye ana huyu moyo, maandiko inasema mtu kama huyo ako na hekima yake. Proverbs chapter 22 verse 29. Ako na hekima ya kwake. Ako na wisdom. Nimesema chapter 26 verse 12. Ako na hekima ambayo ni yake. Na hiyo hekima ambayo ni he is wise in his own eyes. Na mtu kama huyo, maandiko inasema kwamba heri ukaamini mtu ambaye imetuletea. Tusome sisi wote. Mtu ambaye moyo wake si wa kuvunjika ama ako na hekima yake mwenyewe, wise in his own eyes. Mtu ambaye hawezi akaamini neno la Bwana vile inasema, sababu ataianalyze na akili yake. Unaambiwa mtu huyo ni afadhali utumainie mjinga, ni afadhali uweke your hope on a fool. Na nilikwambia fools ni wale wafikaje hatima yao. Tulikumbuka the 10 virgins, the 5. Nakumbuka yule alikuwa anaitwa Abner. Nakumbuka yule ambaye alikuwa anaitwa Nabal. Wote lakini maandiko yanasema afadhali kuweka huyo kuliko kutumainia mtu ambaye is wise in his own eyes. Mtu ambaye ni wise in his own eyes. Hii neno ya Bwana hata ikija, ataianalyze with that wisdom. Na atasema hiyo haiwezekani. Na sababu ataianalyze hivyo, hataweza kupokea neno ya kinabii. Atafanya kama yule Bwana alisema, nabii, nasema kesho utakuwa na chakula Samaria, na mimi nimetoka kasri, sijasikia mpango. Hata Mungu akifungua malango ya mbinguni itawezekana? Akaambiwa utaona na utakula. Na angalia, hayo maneno yote ya kinabii yalitimia, sababu ikisema Mungu anafuatilia, ni creative force, inafuatilia chakula kikao na ikafuatilia pia hakikisha hii ingine inatendeka. Sababu hii ikisema nzuri inatimia, ikisema ambayo inakalana pia inafuata. Sasa angalia, moyo wa kubondeka ni moyo wa kupokea kutoka kwa Bwana. Sema amen. Na kwa hivyo katika hii harakati kuna kitu nataka nikuonyeshe. Maandiko yanasema kulikuwa na mfalme mmoja, turudishe pale andiko yetu ya kwanza, ambaye huyu mfalme alikuwa kwa vita na akatokea mbele za nabii ili apokee neno la kinabii kuhusu yale mambo ambayo anapitia. Na ndio nikasema ni lazima ama ni muhimu zaidi. Sasa nitumie hii lazima ndio inakaa nzito. Kila muumini ambaye anaenda mahali awe na spiritual cover ambayo anaiheshimu.
Amen. Yes.
Na nitakuwa nakuelezea kwa nini nimesema hivyo. Huyu mfalme akatambua spiritual authority, akajua hizi vita pasipoingililiwa na uwezo wa kiroho hatutashinda. Na maandiko yanasema akaenda kwa Elisha nabii, verse 14. Akatokea kwa Eliya na akaanguka. Okay, maandiko yanasema Elisha alikuwa Elisha, sorry.
Alikuwa mgonjwa, mgonjwa ambao angeiaga dunia. Na wakati at that point about to die, mfalme akatokea. Na maandiko inasema huyu mfalme Yoashi akalia mbele ya uso na akasema, my father, my father. Hiyo ndio ile the same statement ambayo Elisha alisema wakati anapokea the mantle, wakati Elia anaenda. Kwa hivyo akisema hivyo nilikuwa nafikiri atapokea mantle, lakini acha tuone vile kama itafanyikaje. My father, my father, the chariot of Israel and the horsemen thereof. Hiyo ni potential sasa next anaweza akapokea something great. Lakini inategemea na jinsi utabehave. The time is appointed, but who is to receive? Elisha, maandiko inasema, and Elisha said unto him. Hebu angalia hii jibu. Hiyo statement wewe ukiambiwa itafsiri, utatafsiri nini? Elisha akajibu, ameielewa, ni tongues, anaelewa vile inamaanisha. I said to him, akamwambia chukua uta. Umeitana? Akamwambia chukua uta. Tupee Kiswahili na mishale. Na akachukua. Na maandiko inasema verse 16. Akamwambia mfalme wa Israeli, weka mkono wako katika uta. Tusome sisi wote pale nyuma. Elisha akawekelea, akaambiwa chukua uta, wekelea mkono wako. Na nabii akawekelea mkono wake pale. Kuna kitu kinatendeka, angalia hapo. Angalia jirani yako, muonyesha hapo. Akawekelea nabii, hiyo ni transfer of something, power, prophetic. Na alipowekelea akasema mambo mawili, two powerful statements. Nataka tuseme sisi wote. Next verse. Akasema lifungue dirisha, Akafungua. Basi Elisha akasema, angalia vile amesema, huyo ni nabii, instruction. Akasema piga, Akapiga. Number 2 akasema mshale wa Bwana, wakati alipiga akasema mshale wa Bwana wa kushinda adui. Amesema hivyo, wa kushinda, mshale wa Bwana wa kushinda. Hebu tuseme sisi wote, sema mshale wa Bwana wa kushinda. Unajua ni wewe unajisemea, kuna kitu inafanyika ukijisemea, ni ushindi wako unathibitisha sahihi. Amen.
Amen.
Na usije utaona ile makosa alifanya, usije ukapitwa na wakati ukafanya hiyo makosa. Sema mshale wa Bwana wa kushinda.
Mshale wa Bwana wa kushinda.
Kwa hivyo haya majira ni ushindi wako unathibitisha. Maandiko yanasema naam, mara ya pili. Namba 2, mshale wa Bwana wa kushinda Shamu. Tuseme hiyo ya pili. Ni chai hujakunywa ama ni kuona uoni ama ni kutaka utaki na kuonyesha. Haya, kwa bidii sasa. Sawa sawa sawa, nitakusomea basi, hata nikusomee. Akasema mshale wa Bwana wa kushinda. Number 1. Number 2 akasema mshale wa Bwana wa kushinda specific wa Shamu. Sema mshale wa Bwana wa kushinda wa Shamu.
Mshale wa Bwana wa kushinda.
Sema mshale wa Bwana wa kushinda adui zangu.
Mshale wa Bwana wa kushinda adui zangu.
Haya. Kwa maana tusome Bwana na mshale wa kushinda Washami. Kwa maana utawapiga Washami katika Afeki, hiyo ni mali, hata utakapoangamiza. Kwa hivyo haya mambo mawili akaambiwa utawapiga mpaka wamalize. Sikia mpendwa, kuambiwa neno la kinabii ni jambo zuri, lakini kule kuhakikisha imetendeka, uko na jukumu yako ya kuhakikisha imetendeka kwa maisha yako.
Amen.
Salimia jirani, mwambie jirani yangu, mimi niko na jukumu ya kuhakikisha neno la Bwana limetimia kwa maisha yangu. Salimia huyo mwingine, mwambie wewe, hakuna mtu ambaye anajukumika kwa neno la Bwana kwa maisha yako.
Ni wewe uhakikishe imetendeka. Amen. Alipoambiwa hivyo, maandiko inasema akasema, tusome sisi wote. Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini. Akapiga chini, akaacha. Akapiga chini mara tatu,
Akaacha.
Sasa sikia, mara ya kwanza aliambiwa piga, akapiga. Akaambiwa kile umefanya si kupiga tu, ni ushindi wako kwa adui. Na akaelezewa zaidi, akaambiwa naam, ni ushindi wako kwa Washamu. Na sasa akaambiwa with that understanding utawapiga uwashinde.
Amen.
Na kisha akaambiwa sasa nimekupa kuonyesha vile unafaa kufanya. Cheza kama wewe. Ambia jirani yako cheza kama wewe.
Cheza kiwewe.
Akapiga mara ngapi?
Tatu.
Na akafanya nini? Alipoacha tuone mtu wa Mungu akasemaje. Tusome go pale nyuma, pale nyuma, 1 2 go.
Akasema, ingalikupasa kupiga mara tano au mara sita, ndipo ungaliipiga Shamu hata kuiangamiza, bali sasa utaipiga Shamu mara tatu tu.
Yule mtu wa Mungu akakasirika. Angalia nabii akakasirika. Next verse inasema Elisha akafa. Alimkasirisha mpaka akafa. Ama alimfanya akakufa na hasira. Ama baada ya kumaliza kumuongelesha hakukuwa na sauti nyingine. Alikuwa na opportunity. Lakini nabii wa Mungu akienda hajamuongelesha baraka. Nini ambacho kimemsababisha turudi nyuma kidogo, asimnenee mambo ya kubariki? Na alikuwa mbariki, alikuwa atampe manto, lakini maandiko yanasema mtu wa Mungu akakasirika na akamwambia, ungefanya mara tano ama sita ungewashinda maadui zako wote, lakini sababu umefanya mara tatu, sababu umekuwa mvivu. Proverbs chapter 22 verse 29. Sababu umekuwa mvivu utashinda mara tatu. Akaambiwa laiti ungefanya mara tano ama sita ungewashinda maadui zako wote. Hiyo inatupea point namba ngapi? Tuko point namba sita. Sita ama 7? Sita. Dilligence. Bidii. Maandiko yanasema maombi ya mwenye haki akiomba kwa bidii inafaa sana. Hebrews anatuambia 11 verse 6 I think kwamba wale wanakuja kwa Bwana lazima waamini kuwa he is a rewarder, he rewards wale ambao wanamtafuta kwa bidii. Umenipoteza. Nilikuwa nataka turudi pale pale tu mwanzo. Wale ambao wanamtafuta kwa bidii, he is a reward. Diligent. Diligence mpendwa inahitajika. Proverbs anasema ukiona mtu mwenye bidii kwa mambo yake, huyo atasimama mbele ya wafalme. Sema amen. Kwa hivyo kwa mambo yote Bwana anahitaji ubidiike. Mungu hahitaji mtu afanye mambo kwa mikono ambayo imelegea. Anahitaji tuwe na bidii kwa mambo yale ambayo anatufundisha. Na kwa hivyo huyu Bwana kwa jingine ameambiwa ungetia bidii kidogo, ungefanya hata mara tano sita ungeshinda, lakini sababu umekuwa mvivu, sababu hujakuwa na bidii, utashinda mara tatu, alafu utaendelea na shida zako na vita. Sikia, na kuombea kwamba Bwana akikupea opportunity utafanya mpaka akwambie imetosha. Kwa hivyo wale ambao wanajua wanakaa mbinguni, malaika wanakaa mbinguni, si ni kweli? Mmoja alitumwa akaambiwa ndio ufanye, peleka tauni. Maandiko inasema aliua watu mpaka Mungu akamwambia imetosha. Legeza mkono wako, upanga wako, kwa maana imetosha. Naomba Bwana akupe opportunity, utafanya mpaka yeye akwambie yatosha, au utafanya nusu nusu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo sababu amekosa bidii, akaambiwa utashinda mara tatu. Sababu hujamakinika kufanya, Kwa bidii, umefanya tu haraka haraka, haujafanya, yani amefanya below expectation kama 50%. Akaambiwa ungefanya hata mara tano ama sita, umepiga tu mara tatu. Akaambiwa utashinda mara tatu. Sikia mpendwa, haya majira ya urejesho, kuna nafasi yangu na wewe, kila mtu kumakinika na kubidiika upande wa kwake ili apate ushindi. Sema amen. Na ile bidii utaweka, usiweke bidii ambayo Mungu akwambie laiti ungefanya zaidi. Ufanye mpaka Mungu akwambie yatosha.
Amen.
Sema amen. Hata nikuonyeshe jambo basi. Maandiko inasema hivi, Wakolosai 3:23, kwamba lolote ufanyalo, lolote ufanyalo, ambia jirani, lolote ufanyalo. Sasa inatuonyesha bidii, inatuonyesha tusifanye kama huyu mfalme. Anasema fanya kwa bidii kana kwamba unafanyia Bwana. Colossians nasema whatsoever you do, ifanye kwa moyo wako. Mwambie jirani, jirani, lolote ufanyalo lifanye kwa moyo wako wote, kana kwamba unafanyia Bwana na si wanadamu. Wakati unafanya lolote kwa nyumba ya Bwana, wakati unafanya jambo lolote kwa moyo wako, fanya kana kwamba unafanyia Mungu, si wanadamu.
Amen.
Kisha next verse inasema ukijua kwamba kutoka kwa Bwana utapokea thawabu. Thawabu. Na ile thawabu anasema ni thawabu ya urithi, kwamba kile utapokea kutoka kwa Bwana. Kuna hizo nyakati bwana mmoja alikuwa ananifundisha mambo ya marketing. Alikuwa anaona anauzia mtu nguo mzee, anampea, anamwambia hii nguo mzee utavaa mpaka uache wajukuu. Mzee anacheka hata kama alikuwa anaangalia hiyo nguo atavaa mpaka aache mjukuu. Hata kama alikuwa hataki kununua anainunua. Sasa angalia hapa, tunaambiwa ile ambayo unapokea kwa Bwana si hiyo ya fake ya advertisement, ni kitu ambao unaachia wajukuu. Kile ambao unapokea wakati unatumikia Bwana is inheritance, unapitisha kwa wana wako na wana na wana inawafuata.
Amen.
Kwa hiyo ndio unaambiwa umakinike, ufanye kwa bidii, ukiwa unajua kile unapokea thawabu ya Bwana ni ya daima, si kitu inaishaga na wewe. Sema amen. Na tunaambiwa akiweka hiyo colon anakuambia hapo hiyo colon inamaanisha endapo, usione tuseme ni dot mbili. Inasema, inakuambia sasa usiridhike na kusikia itapewa wajukuu na vitukuu. Anasema kwa maana unamtumikia Bwana. Sema kwa maana namtumikia Bwana
Maana kutumikia Bwana.
Yesu Kristo, Bwana Kristo. Hebu tupe Kiswahili. Lord, you serve the Lord Christ. Kama ingekuwa ni mimi naandika hapo ningeweka kadashi. Naandika Christ. Lakini sababu si mimi, nitaiweka tu kwa akili. Unajua kuna zile signs zinakaa kwa mind yako. Kwa maana wamtumikia Yesu Kristo atapokea ujira wa urithi. Kumbe ule ujira unapokea ni wa urithi ambao utapitisha kwa vizazi na vizazi. Sema amen. Sema kutoka leo, lolote nifanyalo nitafanya kutoka kwa moyo wangu, kwa maana nitakuwa nikifanya. Sema nitafanya kutoka kwa moyo wangu kana kwamba nafanyia Bwana na si wanadamu, kwa maana kutoka kwa Bwana nitapokea ujira wa urithi. Sema amen.
Amen.
Next verse nasema maana adhulumuye atapata nini? Ehe. Sasa acha nikupe tafsiri yake. Nasema yule ambaye anafanya dhambi ama makosa, Ama dhuluma. Nikwambia kuna kitu inaitwa sowing and reaping, hata atavuna hiyo hiyo. Na tunaambiwa wala hakuna, si pastor amesema, ni Mungu anasema hakuna upendeleo. Si tumesema Mungu hana upendeleo. Anasema yule ambaye anamtumikia Bwana atapokea baraka ambayo atapokeza, na yule ambaye hafanyi hivyo tunaambiwa pia atapokea the opposite, ambaye na hakuna upendeleo. Tunaambiwa hii verse inaongea ina uzito sana. In other words inasema there is no argument in that. Inasema case settled. Hakuna mabishano hapa, hakuna upendeleo, haitakuwa na reverse. Lakini hata nikuonyeshe jambo. Maandiko inatuonyesha kwamba kwa lugha nyingine, yule ambaye afanyii Bwana kwa bidii, ndio inaongelewa hapa. Yule ambaye hafanyi mambo kwa moyo wake wote, tunaambiwa kile atapokea ni matokeo hiyo ambayo ni vuguvugu na hakuna upendeleo kwa hayo. Nasema itakuwa sehemu yako.
Amen.
Sehemu yako ni kupokea baraka ambayo ni urithi.
Amen.
Acha ni break down. Hii verse inasema hivi, kama mwenye haki na kutumikia Bwana kwa moyo wake atapokea baraka ambayo ni urithi, ujira ambao ni urithi atapokezana. Yule mwingine, nimeambia watu, mtu asipopokea, sikia hapa kanisa, nataka nikuwe pastor wako mzuri. Mtu akikosa hii baraka huwa anapokea kile kinabaki. Naaman so Gehazi alipokosa the mantle alipokea laana. Kwa hivyo mara nyingi, na wengi si wengi watakufundisha hii, lakini vizuri ujue, mtu akikosa ile baraka ya Bwana aendangi mikono mitupu, anaendanga na ile ambayo inabaki. Na mimi ile inabaki ni laana. Na mimi naombea kila mmoja wetu tutatumikia Bwana na kichwa cha Bwana, hakuna ambaye atapokea laana kwa hii nyumba.
Amen.
Ukisikia inasema na hiyo hakuna upendeleo. Lipe unaosho inasema mchungaji mmoja alifanya kazi maeneo ambayo ilikuwa mazito sana, na familia mbili zikatokezea zikawa na different perspective. Familia moja ilikuwa nzuri sana, lakini ilipenda mtu wa Mungu, walimsupport kwa chochote kile kidogo, na jinsi waliendelea kumsupport mambo yakaendelea kwa mabaya. Kola ikaanza kuraruka raruka, kiatu ikakaa hivi kama ingine nilivaa wakati mwingine nikaambia, hii mwinjilisti, kiatu yako inakaa ni kama inasema nilipanda milima na mabonde sikupata mwingine. Nikamwambia asante sana dada yangu, sikukasirika, lakini kiatu nikipenda, nikaenda nikatoa nikakiweka, nikakiangalia, kilikuwa kizuri sana, lakini kilikuwa kimeisha kweli. Nilikuwa na pea kadhaa, lakini nikipenda ikiwa kinafanya uinjilisti. Huyu mtu wa Mungu akawa kwa hivyo, lakini familia moja imeamini, ile ingine na mchongoa. Wewe hata ukimwangalia unaona anafanana na Mungu. Ndio kuna pastor mwingine alikuwa anafanya uinjilisti akiwa afanani, na akahubiria mtu akasikiza neno vizuri vizuri vizuri, akamwambia sasa nataka nikuombee. Akamwambia mtu wa Mungu, mimi niko na gari, mimi niko mzuri, na wewe angalia vile ulivyo, unataka niombee nifanane na wewe? Sababu hali yake inakaa haikai baraka. Na hivyo Bwana akakataa maombi. Naomba Mungu atatubariki sisi wote. Maombi yako itakataliwa kutoka leo.
Amen. Amen.
Utafanana baraka za Bwana.
Amen.
Na familia nyingine ya pili nayo ilikuwa ya kucheka huyu mtumishi wa Mungu na kumtukana. Sikia mpendwa, ukisikia watu wanaongelelea mtumishi wa Bwana, jiondoe kwa hicho kikao. Sema ameni kubwa.
Amen.
Hata jiondoe, hata kama inakaa kweli jiondoe. Si wewe ulimuita, yule alimuita ndiye anamrekebisha. Amen.
Amen.
Acha nikwambie vile iliisha. Hii familia ya huyu mama mtumishi wa Bwana akamaliza assignment akarudi kwao. Years later, hii familia ilizaa watoto 7. What they became most, they became bishops, great men of God. Wamebarikiwa na magari, wamebarikiwa zaidi.
Na ile ingine nayo watoto 7 wote wamelemaa wote. Wale ambao ni wale wazazi walikuwa wanamtukana, mmoja anaumwa na nyoka anakufa. Mwingine mambo mawili, wote walipokea mmoja, kila mmoja ujira sawasawa na kazi yake. Mmoja, na wote wanapokeza generations. Mmoja akapokeza generation baraka, mwingine akapokeza generation laana. Kwa sababu maandiko yanasema wale ambao uniheshimu nitawaheshimu, na wale ambao unidharau, wakati mwingine unaweza dharau, lakini ukidharau Mungu, maandiko yanasema Mungu wao anasema atawafanya kuwa si kitu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kutoka leo ninapokea baraka na nitapokeza uzao wangu baraka. Sema nisaidie Bwana, nisiwe kudhihaki siku zote za maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Angalia maandiko inasema hivi. Acha nikuonyeshe kwa nini nilikuwa nataka kuonyesha hiyo, nikuonyeshe point ile ambayo nimesema. Point, tuko point namba ngapi sasa hivi? 5 ama 6. Point number 7 ndio nimesema kukaa under apostolic grace ama kuwa covered by spiritual authority, ambayo ikiongea unasikia kama huyu nabii ambaye aliongea. Na maandiko inasema hivi, hiyo authority ambayo ni ya kitume ama that prophetic. Okay, acha nikuonyeshe kitu kabla sija break down further. Maandiko inasema Bwana mwenyewe, peleka Waefeso 4:10, 11. Anasema he gave some, ataka hii kwa basi yetu. Sema he gave some.
Gave some.
Pale nyuma sisi wote. Sema he gave some.
He gave some.
Sasa utasoma hapa ukiniangalia, unaniangalia, angalia hapa. Angalia hapa, hapo nyuma. Hapo nyuma ni wewe utaongelesha. Wewe. Angalia hapa. He gave some to be apostles. Unasoma hapo na unaangalia vidole zangu. He gave some to be apostles. Next. For equipping of the saints for the work of ministry. Mungu Yesu mwenyewe aliwapa wengine ili wale ambao wanajiita the saints ama watakatifu wawe chini ya neema fulani ambayo imewafunika, ili waweze kuponea mishale ambayo ni ya shetani, ili waweze kuwa wamelindwa. Sikia, kuna mambo mengine ukiombea kama uko undercover, kama hakuna authority iko juu yako, hata hayatawitendeka. Maandiko inasema hivi, watu, angalia, acha nikuonyeshe. Mtu akiwa chini ya laana, angalia, kuna laana zingine zinaandamanga watu ukiwa hauna njaa. Pengine wale walifanya ni babu wa babu wako, baba yako, na wewe hujui, na mambo yanakufuata hujui, ni visa na mikasa. Inakaa ukibidika, nothing is happening. Maandiko inasema hivi, Genesis 49, mtu mmoja anaitwa Reuben, verse 3. Baba yake alimlaani akamwambia, you will never be mighty, you will never excel, you will never amount. Akasema, you are the first oh, you are, to pay translation is right, thou art my firstborn, the mighty, my mighty, and the beginning of strength. Anasema the excellency of dignity and the excellence of power. Na akamwambia Reuben, anamwambia unstable as water, thou shalt not excel. Angalia hiyo verse. Baada ya kumuongelesha hizo baraka zote, I wish tungeanza verse 1. Acha tukae hapo, acha tukae hapo. Akamwambia you will never, you will not excel. Hiyo ni laana tayari. Na kadri aliendelea kubidika, kadri aliendelea kufanya bidii, hii ilikuwa inafanya kazi. Watoto wake wakibidika, Inawafuata hawajui kwa nini. Wajukuu wakibidika, hakuna kitu inatendeka, sababu neno ilinenwa na Jacob akaiaga. Lakini angalia, it is for this reason he gave some to be apostles, others prophets. Sababu ikiwa jinsi hivyo, the only one ambaye atareverse, hata ukiomba na ni higher authority. Sema amen.
Amen.
Ile ambayo Bwana ana recognize. Acha nikuonyeshe kitu. Deuteronomy 33 verse 6. Acha nikuonyeshe jambo. Ukisikia hiyo higher authority is God who gives. Na sahi ukienda bank ama kwa ofisi fulani kubwa, siku moja unaweza pata hata mtu mdogo sana, mdogo hata kuliko, lakini huyo akikuwekea hiyo stamp, kama ni kwa migration, utaenda Amerika sababu amekuwekea stamp. Haitaulizwa nani aliweka, sababu ndiye ako kwa hiyo ofisi. Lakini ukisema huyu kijana hata niwekea vizuri, safari itakataa kufikwa, sababu huyu ndio ako pale. Maandiko nasema mpaka wakati fulani Musa akaongea, akaangalia, akaona hii jamii inafuatwa na laana, akaangalia hawa watu they will never become anything, na ikabidi aseme jambo, ndio the curse iwe reversed. Akasema let Reuben live and not die. Sema amen.
Amen.
Let not his men be few. Unasikia hiyo statement? Wale tulikuwa hapa kesho niwaambie inaitwa prophetic declaration. Anasema kama inawezekana ama naomba let, hiyo ndio voice ambayo Bwana alitumia, let there be, na kukawa. Genesis chapter 1 akitangaza kunakuwa. Kwa hiyo Musa akatangaza let Reuben live. In other words, ame revert the curse. Ile ambayo ilikuwa iwezekani kwa uwezo wake, kwa bidii yake, inawezekana kwa sababu ya neema ya kitume ama ya kinabii. Sema amen. Ndio maana kuna vita zingine zile za kwako utapigana, na kuna zile ambazo utapigana na uweze kushinda sababu ya the cover. Nisema hivi, mtu akiwa ana cover, mtu akiwa hakuna authority iko juu yake aweza ya kiroho, ni sawa na mtu ambaye umefunika blanketi ama umemwekea neti mtoto na anaiondoa. Mungu pale wanaanza kumchezea, wana mbu. Hivyo ndivyo inafanyika. Mpendwa akikaa bila cover, na siku hizi wa kanisa, angalia, nikuonyeshe. Kanisa ya kisasa imekaa hivi sana, na ndio maana men, for this reason men are weak, men are sick, men are fallen. Hawajajua the apostolic grace, the cover, the special cover. Kwa hivyo shetani akipita anamuonea 18, anasema oh, pale ndio nitalandi hapo, hakuna defense. Anakuja kabisa, hata ile pepo nyonge yenye iwezi kanini, ikifika pale inaanza kujienjoy, sababu imepata mtu ambaye ako so exposed in the realm of the spirit, ambaye ana special cover. Na mpendwa anaanza kusema napigana vita, napitia haya haya. Mwimbaji mmoja alisema yule anaitwaje yule mpaji huyo kwa Kiswahili, akasema huyo si ndege si mnyama, popo. Huwa anashangaa sana kwa nini Mungu aliumba hii dunia ikiwa imeinama. Lakini akasema kabla hujamhukumu Bwana kama huyo popo, hebu kwanza jichunguze kama ni wewe umeinama. Sikia mpendwa, ama ni kweli vile unaona mambo iko hivyo. Sasa angalia, wakati mtu hajajua mambo, ndio maana nikasema ukisikia mtu ana criticize grace, niliambia kanisa ya asubuhi kwamba mtu mmoja wa Mungu alikuwa na cover na along the way akasema I can do without. Hiyo that same day the faith was lifted. Vita zilianza kumjilia, akawa hawezi akaendelea, akawa anatafuta uliwe mpaka wakati alienda yule ambaye alikuwa amemcover akamwambia, "Devil, this is between me and my son." Vita zikaisha kabisa. Na wale wanapeana ushuhuda wakasema, tulikuwa tumejaribu sana, lakini sasa ni kama tu yani imekuwa rahisi hivi kumbe. Sababu hiyo ionekani inafanya kazi miraculously. Spiritual cover. It is real. Na hii kanisa ya Nigeria inaelewa sana kuliko kanisa ya Kenya, na ndio maana wanaenda mbali zaidi. Sema amen. Sema kutoka leo, Bwana unisaidie, nitakaa chini ya mamlaka ya kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nikuonyeshe kama mtumishi wa Bwana anaweza akasema laana iondoke na ikaisha, na mimi nasimama chini ya ile neema ambayo inafanya kazi kwa hii nyumba na kusema kama kuna laana imefuata maisha yako ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mambo ambayo yamefuata maisha yako ambayo hayafanani na baraka, kutoka leo yafike kikomo kwa jina la Yesu.
Amen.
Yavunjike, utembee kwa baraka mpendwa. Haufai kuendelea kung'ang'ana na vitu ambavyo vita ambavyo utawahi shinda unless the apostolic grace isimame ipigane vita zako. Lakini ile inafanya. Nilikwambia mtu mmoja, ni ile unaheshimu, usipoheshimu neema fulani haitakufanyia kazi. Hata utajaribu kuomba Mungu akwambie, asema kama Sauli, kwambie achana na kwambie leave him. Why? Despising the grace. Kwa hivyo kukaa chini ya neema ama neema, kukaa undercover, covered. Ukiwa umelindwa kuna vita utapigana. Nasikia mpendwa, sisemi utaishi bila vita. Hii ulimwengu ni wa vita, utapigana vita zote ushinde.
Amen.
Lakini si zile ambazo haufai kupigana, zile ambazo ni za kwako. Na nimekuja kuchallenge, kama unapitia vita uko mahali pasawa, pambana kabisa, sababu ni kupitia kwa vita Mungu anataka kukuondoa kwa comfort zone. Sema amen.
Amen.
Watu wakikaa kwa comfort zone huwa wana stagnate. Hiyo ni point nyingine, kwamba huyu Bwana, okay, si point ni nitakupea point. Kwamba huyu Bwana hakutamani kwenda extra mile sababu was comfortable. Na hapo ndio kanisa inakaa. Niko comfort, sitaki kusumbuliwa. Niko comfortable, sitaki kwenda hiyo maombi ya kesha. Niko comfortable morning glory, acha tu nini. Niko sawa. Ni majira ya kutoka kwa comfort zone ndio uingie majira yako.
Amen.
Kuna gharama ya kulipa.
Amen.
Wakati nasema maombi, si kila mtu. Mwingine ataomba dakika 3. Mungu akiangalia aseme ungeomba hata 5. Mwingine 3 hours ya kesha na ameiachia nusu. Lakini shukuru Mungu hapa NYALI WEST hatuachiaki nusu.
Amen.
Hao ni wale wengine sitaki wasema hawako hapa. Anaachia nusu sababu amepiga mara 3. Mungu anamwangalia anasema ungefanya masaa 6 ile ya kawaida, ungeshinda vita zako zote.
Amen.
Naomba hiyo ripoti itawekwa mmoja.
Amen.
Kwa hivyo bidii na kutoka kwa comfort zone inachukua sacrifice. Wengine tumekaa kwa comfort zone ambapo si comfortable, tunang'ang'ana hata kulipa zile expense za kawaida, na bado huyo mpendwa atalala masaa 7 days a week. Si sacrifice hiyo siku moja hiyo hiyo ya kesha, tuombe. Uondoke kwa hiyo hali ya comfort, uondoke hayo maeneo ambayo inakaa hivi, uondoke hiyo sababu utayasababisha kupitia maombi. Sema amen. Andiko linasema kujitahidi ama kuonyesha kujitahidi kutoka kwa comfort zone kwenda extra mile, kuonyesha Bwana uko tayari. Ni gharama ambayo inalipwa, si kitu inatendeka tu sababu kuna kulipia gharama. Sema amen. Sasa leo nikuonyeshe jambo. Nimesema kwa hizo vita zako zote ambazo unapitia utashinda. Haya majira ya 2026, haya ya pili utapigana mpaka ushinde zote. Wapendwa, wanasema anapigana vita.
Mmoja alisema ukiona unapigwa vita ni sababu wewe ni mti ambao unazaa. Anapenda maandiko ambayo inasema Isaiah 37 verse 31. Inasema the remnant of the house of Judah, wale ambao wanabaki kwa nyumba ya Yuda, nasema they shall gain roots downwards, they bear fruits upward. Kwamba ukithibitika, ukimea mizizi. Tusome sisi wote. Napenda translation inasema ni sawa tu. Pale nyuma tunasoma kweli. One to go. And the remnant of who have escaped of the house of Judah shall again, hapo shall again, kwamba ni urejesho. Wakati fulani walikuwa wamedhibitika, wakati fulani walikuwa wamedhibitika, wakati fulani walikuwa na mazao. Somewhere along the way, somewhere along the way wakapoteza pia, somewhere along the way wakapoteza namna ile ambayo walikuwa na za matunda. Na maandiko yanasema again. Nasema haya majira, kuna majira inaitwa again. Kuna maandiko yanasema mara tena. Nasema kama kuna mambo ulipoteza, mara tena 2026 kuna majira inaitwa ya urejesho na itakujilia kwa ukuu. Sema amen. Nasema itakujilia kwa ukuu kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna kitu ulipoteza, again you shall gain roots downwards. Utathibitika tena, hiyo biashara itathibitika tena na utazaa matunda. Shall again, shall again, shall again. Kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limepotea sana, lakini nabii anasema shall again. Take roots downwards. Watamea mizizi, watathibitika tena. Urejesho, sema urejesho. Sema urejesho, urejesho, urejesho. Sema urejesho ni sehemu yangu. Sema mara tatu, urejesho, urejesho, urejesho ni sehemu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Akasema mara tena. Napenda hii mara tena, kwa maana utukufu wa pili utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Nasema majira yako ya pili yatakuwa na utukufu kuliko ya kwanza. Haya majira ya pili ya 2026 Bwana akakuletea urejesho maradufu na ukaona baraka kubwa kuliko zile za kwanza. They shall again gain roots downwards and bear fruits upwards. The remnant, wale ambao wanabaki, sikia hapa NYALI WEST, only the remnant, wale ambao nikisema kuna kesha tunakuja, wale ambao tukiitana maombi wanatoka. Hii ndio sehemu yao. Wale wa kulala, sitakwambia ulale, nitakushawishi ukuwa among the number. Sema amen. Ukuwa among the number. All youths, yeah. Be among the number. Usilale, usilale. Si majira yako ya kulala, ni majira ya kujitahidi. Tunakuja hapa tunamuomba Bwana. Ukipata ushindi hapo, hii kanisa hatuwezi kaa bila maombi. Zile vita watu hupitia, na wengine wanaanza kusema mnapitia vita vita. Mtu mmoja alisema hivi, hata kama ule mchungwa uko na matunda, ukibea fruits hapo watu wanapigwa miti, si ni kweli matunda yaanguke? Nafikiri wewe uko huu mti ndio maana unapitia hizo vita. Lakini mwingine akataka kubadilisha nia yangu, akasema lakini si miti yote inapigwa sababu ya matunda, ingine ni nyoka anakuwa juu yake. Naamini wewe si wa NYALI WEST. Naamini sisi ni matunda, si nyoka. Sema amen. Kwa hivyo tutazaa matunda, si hatutazalisha nyoka. So hiyo ni kweli. Namba ngapi? Namba 7. Niseme ya mwisho nimalizie mahali kwamba ya mwisho ni kujua hali yako. Hiyo ndio tumeanza nayo. Kisha unaazimia kwa moyo wako. Maandiko inasema hivi, Mtu akiwa hiyo hali ambayo haipendi, hata kama ni laana. Genesis 27 verse 40. Maandiko inasema when you grow restless, ni mpaka hali yako ikuchokeshe, useme hii hali Bwana sitaki tena. Na ikikuchokesha kutafanya hivi, utaanza kuiomba, utaanza kumwambia Bwana acha hii ifike mwisho, utaanza kumwambia Bwana acha hii nira ivunjike. Kuna nira utazivunja wewe mwenyewe, sema amen. Sababu hiyo hali utasema imetosha, itaendelea tena. Growing restless, kuchoka. Na ukichoka ni hata nikuonyeshe jambo hapa. Maandiko yanasema Bwana ametupea silaha zote, na tuliona hapa wapendwa wengine walichokeshwa na mfalme mmoja. Mfalme si rais, tulisema mfalme anaondolewa kwa mamlaka na kifo, na walipochoka anaitwa Herod, wakamwombea mpaka akafa. Na maandiko yanasema alipokufa injili iende mbele, injili ikashika moto. Wakati taifa inaomboleza, kanisa, maandiko inasema ilikuwa mbioni kuendesha injili, sababu yule ambaye alikuwa iko Acts chapter 12 verse 24, yule ambaye alikuwa anazuia injili ameondoka. Angalia hapo, maandiko yanasema ukichoka na jambo lolote, silaha zote Mungu amepeana uwezo mikononi mwako, you will break the yoke out of your neck. Mambo mengine ni wewe Mungu anatarajia uinuke, na ukivunja itavunjika. Sema amen. How do you break the yoke? Inaanza tu hapo kwa maombi. Sikia hapa, angalia hapa. Maandiko yanasema tuvae silaha zote. Unaangalia? Unaangalia? Kama unaangalia sema amen.
Amen.
Kama unaangalia sema amen.
Amen.
Kama unaangalia sema amen.
Amen.
Mungu tunaambiwa silaha zote tuvae za Mungu. Na anasema number 1, angalia hapo. Helmet of, hapo nyuma, helmet of what? Hatuzijui, tupe hizo ni Ephesians chapter 6 verse 12. Helmet of salvation. Shield of faith. Breastplate of righteousness. Sword of the Spirit, which is the word of God. Nataka nikwame hapo, hizo zingine mbili utaangalia. Mshipi wa ukweli ama wa readiness of the gospel. Angalia hapo. Viatu za utayari wa kupeleka injili. Nataka niongelee hiyo ambayo ni upanga, the word, the sword of the spirit. Angalia hapa. Namalizia hapa. Anasema unaambiwa hiyo silaha umepewa moja wapo ni upanga. Huo upanga ni neno la Bwana. Kwa hivyo unaambiwa neno la Bwana ukisema ni sawa na kutoa upanga unakata adui ama unatengeza njia. Kama umepata sema amen.
Amen.
Na hiyo neno ndio unaiomba kwa Bwana. Wakati umefungua kinywa chako umeomba, umesema neno, ni upanga ambao umekatakata. Hiyo hali umekatakata. Lakini wakati umelalia umenyamazia, itaendelea kusimama pale. Na inaweza ikasikia hapa mpendo, inaweza ikasimama miaka kama utachukua nafasi. Angalia, na maandiko yanatuonyesha kwamba haya, sikia, haya majira Bwana atatenda na atatenda na wewe. Sema haya majira Bwana utende na mimi. Bwana ukitafuta mtu ukanipate. Maandiko yanasema Bwana anatafuta mtu mmoja ambaye atamtumia kuhakikisha neno lake linatimia. Na alipopata, angalia hapa, neno la kinabii litatimia mpaka kuonekane mtu ambaye atasimama kwanza.
Amen.
Mpaka utokee itafanyika kwa maisha yako.
Amen.
Maandiko yanasema Waisraeli, Mungu alisema mtakaa miaka 400. Miaka 400 ikafika na kukawa hakuna mtu aliinuka. Ikaendelea tu kukaa. That extra. Wakainuka. Sikia, mambo mengine yamekukalia sababu hujainuka. Wakainuka wakamlilia Bwana. Mungu akaenda akamwambia Musa, nimesikia kilio. Hiyo ni kuambia kama wangelia wangeendelea kukaa kwa utumwa. Hiyo extra. Na akamwambia kisha nimeona machozi. Sikia, inachukua mtu asimame kwa nafasi ya kwamba nimesema majira ya urejesho, yule atasimama atapokea. Sema amen.
Amen.
Akasema after 70 years nitawaondoa Babeli. Hiyo ni utumwa mwingine walikuwa. Ndio wamekuwa exile mara mbili. Nafikiri nitafundisha hii ndio tuwe tunaeleza wakati mwingine. Miaka 70 ilipoisha, mtu mmoja akainuka, lakini ikiwa inakaribia, Ezekieli akaanza kutabiri, akaanza kuwakumbusha. Ilipokuwa inakaribia, mtu mmoja akaamuka akasema, I understood by books, I Daniel, that it was 70 years. Na akaanza kumuita Bwana, akamwambia Bwana, nimetambua Bwana umesema. Aliposimama kwa nafasi, ikifika tu Mungu akasema nimepata mmoja ambaye amesimama kwa nafasi. Kwa hivyo akapata na legal right ya kuhakikisha neno imetimia. Kwa hivyo si kwamba neno linasemwa huwa haina ukweli, huwa ni ukweli, lakini ikikosa mtu wa kusimama nafasi amwambie Bwana, nimetambua. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, leo hii nimetambua kwamba haya ni majira yangu ya urejesho na nitasimama kwa nafasi mpaka nipokee. Sema amen.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Sasa angalia ile silaha Bwana amekupea na malizi yako, ambayo ndio hiyo tumesema mojawapo ni neno la Bwana. Kusimama kwako kwa nafasi ndiyo kuomba, si kuomba kimoyomoyo, ni kuomba kunena maneno. A closed mouth is a closed destiny. Sema amen.
Amen.
Wakati umesema unaomba na uko hizi, auombi. Hiyo maombi iko kwa moyo itatoka. Lakini ukisema basi ni upanga ambao uko kwa alani mwake. Wakati hiyo neno iko kwa moyo wako, uiseme ni sawa na upanga ambao uko alani mwake. Hauwezi uka. Na maandiko inasema huo upanga, wajua unaweza, maandiko inasema mtu mmoja anaitwa Abner, he died like a fool. Alikuwa na silaha, alikuwa ni mpiganaji, lakini silaha yake ilikuwa tu. Ukiwa hiyo na all these resistance of advantage, na ukatae kuomba, ukatae kutumia huo upanga, wakati unasema hii hali wewe toka kwa njia zangu, wewe vita isha, ukatae kusimama nafasi. Uko na silaha, uko na potential, lakini hujaitumia. So zitaendelea kukandamiza mpaka wakati utainuka, mpaka wakati utachoka, na ukichoka uvunje nira. Sema amen.
Amen.
Useme naomba. Ukiomba usiombe ukiogopa. Kama bado huna ujasiri wa kuisema, you are not ready to receive it. Nisema yule ambaye alikuwa ni kipofu alielewa hali yake. Unajua mtu ndiye alielewa hali yake, hujui kiatu yako, hii ndio unajua kiatu yako inakuchomoa. Aliposikia Yesu anapita, hakuitana Yesu, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu, si Bwana tu nikumbuke. Aliitana mpaka wengine wakalalamika, si wao wanaitwa. Wakimwambia shh, akaitana kwa sauti. Kwa sababu wakimwambia wacha kutangaza hali yako, akaitangaza zaidi. Naye akapokea muujiza. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo inachukua maombi ya kuomba bila kuogopa mpaka upokee jibu yako. Ya kutangaza kwamba hii Bwana, hii project lazima ikuwe hivi.
Amen. Amen.
Lazima hii jamii ipone.
Amen.
As you say it, you receive it.
Amen.
As you declare prophetically, inafanyika. Na hakuna prophetically bila kuongea. Na wapendwa wengi huwa wanakuwa so reserved. Hata akikuja atakuomba kimoyomoyo. Nimesoma types of prayer. Nafikiri nitakufundisha zote siku moja kama inawezekana. Sijaona maombi inaitwa mtu anaomba kwa moyo, kwa roho, kwa moyo. Kuomba ni kuongea. Ni your words to God. They emanate from your heart, but you have to speak it out. Sema amen.
Amen.
Prayer. Maombi, tena maombi ya bidii. Itakuondoa, itapea Bwana nafasi ama sababu ya kufanya kile ambacho amenena kwa moyo wako. Ya mwisho, hunger and thirst. Na hii naielezea dakika mbili. Ni lazima ukuwe na njaa na kiu. Maandiko yanasema Matthew 5:6, ni wenye njaa na kiu ya haki wanajaza.
Nilisema kingdom resources are so expensive kiasi kwamba God has no room to waste. Sema amen. Wajua, niliuliza kanisa hoteli nzuri hapo, wakaniambia mbili ambazo hatukujua ni gani, lakini tutajua ni Pride Inn na Voyager. Tukaambiwa those are the two highly ranked hapa Mombasa. Na tukasema ukichukua mtu mpeleke pale ambaye ameshiba, tuseme utamnunulia chakula 10,000, just one plate of meal, alafu aguzenguze akatae kula, hautafurahia, si ni kweli? Lakini ukipea mwenye njaa kule yote, hata utasikia umefurahia. Hivyo ndivyo inakuwa kwa Bwana. Kingdom resources, Mungu anataka afanye jambo, lakini anaangalia huyo moyo. Moyo huyu mpendwa, uko na kiu, uko na njaa, unaweza ukapokea. Akipata hakuna njaa, hata aombi, hana kiu ya maombi, hana. Mungu anasema hapana, sitaki kwenda hasara. This is too expensive to invest in this person. Anaangalia sababu family usiende hasara. Kwa hivyo inachukua njaa na kiu ndio Bwana akutendee, ndio Bwana muonyeshe you really. Sema amen. Njaa na kiu ya mambo ya Bwana. Only those who thirst and hunger for righteousness, for the things of God, they qualify to be filled. Kwa hivyo hata neno ikija isemwe na ipate ground ambayo ina njaa, ina kiu, ni sawa na kuweka magnet kwa plastic. Itasemwa ipike ikayapo na ipite, sababu hakuna ile magnetism to attract. Njaa na kiu the things of God. Hiyo you shall express it through prayer, kumtafuta Bwana, na hata ikibidi prayer and fasting. Sema amen.
Amen.
Sasa nataka kuonyesha mpendo, haya mambo yote as we do them, as we wait on the Lord. Mimi kile nakuombea kwa vyovyote vile, usikae kama kondoo ambaye hana mchungaji, kama mtu hana ufahamu. Usipigane vita ambavyo sababu uko exposed, sababu hauna authority, hauna cover, hauna netwanje spiritual cover. Usikae kama the Gentiles. Na unajua mtu mmoja alisema jambo akanishtua, akasema hata wale wa dini, wale wa dini, wale wa dini ni ngumu kusikia anaongelelea huyo pasta wake mlevi. Anajua pasta wangu ni mlevi, hawezi dhifia. Lakini wale wapendwa kusikia wanasema kuna freedom. Ni vizuri, ambia jirani, ni vizuri kuwa na ufahamu. Usijiingize kwa vita ambavyo hazikuhusu. Sema amen. Na kutoka leo tusimame kwa miguu yetu. Simame kwa miguu yetu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, haya ni majira yangu ya urejesho. Sema nimetambua kwamba ni majira yangu ya urejesho, na nimetambua kwamba kuna nafasi yangu ya kuinuka, nami nitainuka. Sema sitakuwa mvivu, nitabidika mpaka nione urejesho kwa maisha yangu. Sema sitapumzika mpaka nione urejesho. Unaamini kile unasema, si mimi unaambia. Mwambie Bwana, sema nitabidiika mpaka nione urejesho wa jamii yangu, mpaka nione urejesho wa biashara yangu, mpaka nione urejesho wa maisha yangu, mpaka nione urejesho wa hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema Bwana, nipe bidii haya majira nisikose kwa jina la Yesu Kristo. Sema natubu kila dhambi na kila kulemewa, mahali ambapo Bwana niwahi kosea, hata mahali ambapo wale walionitangulia wa ukoo wangu pengine walikosea, Bwana natubu, nisamehe. Acha laana isinifuate kutoka leo, baraka ikanifuate kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila jambo inakaa laana kwa maisha yangu, Majira yako imekwisha, uvunjike kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi ni mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kila madhabahu ambayo iliwahi nafasi kuhangaisha maisha yako, siku ya leo majira yako imekwisha. Nitakaa chini ya ulinzi wa kitume na hakuna nguvu za giza zitawahi faulu kinyume na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema tawala zote za giza, majira yako ni kwisha. Sema nguvu zote za kichawi, nguvu zote za wasiri, majira yako imekwisha. Sema kila madhabahu machafu hautasimama mbele zako siku zote za maisha yangu. Sema nitafuatwa na wema na fadhili. Sema majira ya urejesho njoo kwa maisha yangu, baraka za Bwana njoo kwa maisha yangu. Sema utende wa Bwana njoo kwa maisha yangu. Sema Bwana atanijumuisha majira haya, sitakuwa mchache. Bwana akanitukuze majira haya, sitakuwa mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Sema uzao wangu utakuwa mwingi. Sema uzao wangu utabarikiwa, watapokea baraka za Bwana. Sema nitapokeza baraka kwa uzao wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitamtumikia Bwana kwa bidii na nitapokea ujira ambao ni urithi kwa jina la Yesu Kristo, ambao nitapokeza uzao wangu. Inua sauti yako uombe vile Bwana atakuwezesha dakika mbili kwa moyo wako wote, yale ambayo hutaki kuyaona, mwambie Bwana haya majira utangojea tu yatendeke automatic. Mwambie Bwana kwamba umechoka na mambo fulani. Sema hiyo nira unaivunja toka kwa shingo lako. Tangaza sawasawa neno la Bwana, kila nira ivunjike kwa biashara yako, kwa ujira, kwa familia yako, kwa njia zako, usifuatwe na ipo tena. Haya majira urejesho ukakufuata. Haya majira ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo nasema ukapokea uwezo wa kupanuka, mipaka yako ikapanuke kutoka leo, milango yako ikafunguke kutoka leo, baraka za Bwana zikakuandame kutoka leo. Kila laana imevunjika. Natangaza Bwana, kila laana ivunjike kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yayeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uponyaji mkamilifu. Tangaza urejesho kwa jina la Yesu Kristo. We thank you, we give you glory. We praise your holy name. Asante kwa uaminifu Bwana. Fuatilia neno lako ukalitimiza kwa wapendwa. Nakupa sifa, asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama uko hapo na hujaokoka, hujapeana maisha yako Yesu Kristo kwa Kristo, sisi wote tuko tumefunga macho yetu. Hujaokoka, unajua hata leo Bwana akikuita haujui utakuwa wapi. Mtu akikosa mbingu hawezi akakosa jehanamu. Ni choice, ni uamuzi mtu anaamua. Uko pale hujaokoka, hujapeana maisha yako kwa Kristo, inua mkono wako, nitakuombea uokoke. Huwezi ukatoka kwa ibada na ukaenda jehanamu. Kama hujaokoka, inua mkono wako nami nitakuombea na utaokoka. Hujaokoka ama umerudi nyuma, inua mkono wako, nitakuombea. Amen. Kama sisi wote tumeokoka, Bwana atubariki. Kama uko mgonjwa, wekelea mkono wako mahali panauma. Na kama unahitaji muujiza mwingine, nitakuombea. Mkono wa Bwana si mfupi, utakunguza. It is God who touches men. Ni Mungu hunguza watu, si lazima uwekelee mkono na mtu. Na Mungu atakunguza, atakutana na hitaji yako. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila muujiza wapendwa wanatamani na waachilia mikononi mwao, acha ikatendeke kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Haya majira, huu mwezi, hata hii juma, hata siku ya leo, milango ikafunguke ya kifedha kwa jina la Yesu Kristo. Kila mgonjwa natangaza upone kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue kutoka kitanda chako cha ugonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Let diabetes die, high blood pressure die from your roots, TB, hey, die from your roots in the name of Jesus. I decree liberty, total healing in the name of Jesus Christ. Upone, upone kabisa kwa utukufu wa jina lako Bwana. Asante kwa kuwa umetenda, uinuliwe milele, upokee sifa zote. Kila muujiza watu watarajia Bwana, wacha wakapokee, na jina lako likatukuze. Haya majira, urejesho wa ajabu ukaonekane kwa jina la Yesu Kristo, na kuamini. Sema amen.
Kama umeamini sema amen. Nasema ni majira yako ya urejesho. Naona mambo yako yakibadilika. Salimia jirani, mwambie mambo yako yanabadilika. Sema mambo yanabadilika kwa wema wako. Haya majira ya pili utaona ushindi wa Bwana. Anaamini kile amesema, ameamini neno la Bwana. Naomba ikatimie kwa maisha yako. Amen. Asante, tunaweza tukaketi. Nataka tuchukue sadaka ya kumwambia Bwana, sitakaa kama watu wa fungu la kumi, hakuna watu wa kumwimbia Bwana. Amen. Chukua fungu lako la kumi, tayarisha fungu lako la kumi. All of us, sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Lipa na M-Pesa paybill 991070, account 28 NYALI WEST. Kama unafuatilia online pia jiunganishe na baraka, usiachwe na majira. Kila mtu anatayarisha sadaka yake. Hii ibada inaitwa main service. Lipa na M-Pesa, unaandika code, amount. Niyo sadaka yako mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu. Naomba haya majira ya pili, kila mmoja akaona ushuhuda wa matendo yako makuu. Bwana, ukapokea dhabihu zetu zikarudishwe zikiwa imejumuishwa mara 100. Na jina lako likatukuke milele. Asante kwa wema, asante kwa kila mmoja. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana. Na Bwana akubariki. Kama uko na fungu la kumi special seed utaleta. Special seed pia utaleta, utatayarisha, utaleta.